Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Gigi Money na moja ya video safi kabisa. Gigi Money ameamua kuwatolea uchovu wale wote ambao walimwandama kumtusi, kumsema vibaya baada ya siku ya jana. Moja ya video ikimwonyesha akiwa anapanda bajaji. Watu walimkalia kooni, watu walimzungumza kuwa star gani ambaye anapanda bajaji. Sasa Gigi kama unavyomfahamu amekuja na kuwatolea uvivu kwa kuposti moja ya video hii hapa ambayo nimependa nikusogezee wewe kama mwanafamilia wa Safi Online. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tutatazama wadau mbalimbali wanazungumzia nini kuhusiana na video hii hapa.
Jamani, jamani, nimeamka jana, bajaji nimepanda mimi, nimelipa mimi, nimeumba mimi, ila imekukela wewe. Eti mtu star mzima unapanda bajaji. Mbona star na kipilipili? Mbona star nimeamka na matongotongo? Mbona star na kunya? Wewe unaletea ustar, ustar nini? He, sipande bajaji we. Kama gari langu bovu. Kama sina hela ya mafuta. Mungu wangu mimi siwezi. Eti kwa mimi nijinyime nipande Uber kisa wewe unione star. My dear, I'm not a star. Kunguru hapa. Bibi nina mdomo mchafu. Ukiwezekana niite takataka. Yaani kama ustar kwako ndo paka mtu apande gari. Baby, nenda huko ukakutane na viumbe vinavyokodisha. Achana mimi. Mimi nitapanda bajaji, napenda myumbo wa bajaji. Gari yangu zile pale. Unataka kuona gari? Eh? Unataka nini? Mbwa.
Nafikiria umeitazama moja ya video hiyo ambayo Gigi anakuambia star mbona nina kipilipili, star mbona nimeamka na tongotongo, star mbona mimi ninaenda uwani, ni star yupi huyo? Bajaji nimepanda mimi mwenyewe kwa sababu gari langu lilikuwa bovu, kwa sababu gari yangu sikuwa na pesa ya mafuta. Kwa hiyo wewe kama wewe haiwezi kukuhusu. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba bora bebi umewajibu ka walimbukeni hawa, kwani star atakiwi kupanda Uber au daladala au bajaji ka? Huyu ni Juma Lokole anakuambia kwamba ni bora Gigi Money amewajibu, kwani star haipaswi apande Uber au apande bajaji, apande daladala, haipaswi. Wapi pameandikwa ya kwamba star hapaswi kufanya mambo kama hayo? Wapi panazungumza hiyo? Kitabu gani hicho ambacho kimeandika? Nani alianzisha maneno hayo? Mimi na wewe hatujui. Star anaweza kufanya jambo lolote, star anaweza kufanya kitu chochote ambacho anaweza kufanya mtu yoyote. Kama mtu wa kawaida anaweza akapanda bajaji, kama mtu wa kawaida anaweza akapanda bodaboda, kama mtu wa kawaida anaweza akatembea kwa mguu, na star ni vile vile anaweza akafanya vitu vyote hivyo. Ni jinsi gani tu yeye amejiweka, ni jinsi gani ameweka maisha yake na kujiintroduce kwa watu maisha yake. Sasa maoni yamekuwa ni mengi, kama huyu hapa akaja akasema kwamba unashindwa hata kiviti si jamani Gigi. Lakini huyu akasema kwamba ndo kimbia haraka haraka hivyo. Lakini huyu akasema kwamba tatizo washamba wengi wana trend. Mimi napenda mtu anayeishi lili. Anakuambia tatizo washamba wengi wana trend. Yeye anapenda mtu ambaye anaishi lili, hapendi mtu ambaye mwenye kona kona, ameenda hotelini amepiga picha anasema mimi naishi hapa nalala hapa, au amedandia gari la rafiki yake anasema mimi ni la kwangu. Huyu jamaa anasema kwamba yeye anapenda mtu ambaye yupo perfect, mtu ambaye yupo lili, mtu ambaye maisha yake hayana mbambamba, mtu ambaye maisha yake yamenyoka hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kama kalipa yeye, kapanda yeye, wai aingie haraka haraka, asitupige cha kusema, asitupangie cha kusema, na aache kutuchamba, ndo tushasema sasa. Kapanda bajaji cha kutufanya hana. Kapanda bajaji na cha kutufanya hana. Sasa kama alilipa yeye, kapanda yeye mwenyewe, wai aingie haraka haraka, asitupangie cha kufanya, asitupangie cha kusema. Katuchamba, apunguze, aache kutuchamba, ndo tuishasema. Sasa kapanda bajaji na cha kutufanya hana. Lakini huyu hapa akasema kwamba wanataka chapati.
Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona star una UTI? Da, wabongo, mbona star una UTI? Lakini huyu akasema ndo maana sikuwa star siawezi. Lakini huyu hapa akasema kumekucha. Lakini huyu hapa akasema kwamba kumekucha jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba ustaa mzigo wa mwiba, ukiendekeza unaweza shindwa hata kula miguu ya kuku. Da, ukiendekeza unaweza kushindwa hata kula miguu ya kuku. Hicho ni chakula chetu. Mimi na mwanangu mmoja hivi tunaenda sehemu fulani hivi kupata miguu ya kuku. Tunapenda sana kwa sababu ndio maisha ambayo tumekulia, miguu ya kuku. Da, hakika nimeimiss kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Gigi nakukubali sana. Lakini huyu hapa akasema hatari mbona. Lakini huyu hapa akasema kwamba sawa, Dafatu tumekuelewa. Lakini huyu hapa akasema kwamba shida ulivyoingia haraka haraka kwenye bajaji, yani shwa. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Gigi eti napenda unyumba wa bajaji. Lakini huyu hapa akasema kwamba ishi maisha yako mama, ishi maisha yako. Yani mtu yeyote asije akasubutu kukupangia maisha. Wewe ishi maisha yako, ishi unavyotaka wewe, ishi vile ambavyo unajisikia wewe. Mtu ukifikia hatua ya kuogopa fulani atanisema nikifanya hiki, da, basi hayo maisha kwako yamekuwa magumu sana. Watu wanasema ishi maisha yako, ishi ambavyo unataka wewe, ishi kadri unavyojua wewe. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa cha kupatia habari.